Sasa sisi wengine tulikuwa marafiki wa karibu, tukaamukia kula asubuhi kupeana pole zetu, na ndio nimechelewa kuja hapa, lakini sijachelewa sana. Nasikia hata nyinyi mmefika tu saa hii. Mlifika kitambo? Mmeongoja ongoja? Si lazima mkitafuta kitu mzuri lazima mungoje. Mimi nataka niseme asanteni sana. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Ya kwanza nataka niwaambie nyinyi wamama, ile pesa tutawachangia leo, mwende mfanye bidii, msiende kukula, mwende mkule faida. Sawa sawa. Nasikia mko na sako na mko na vikundi zaidi ya 200. Na mimi nataka niwahakikishie na niwaambie, hii mchango tutafanya hapa, mkienda kuchukua hiyo pesa na mfanye bidii, mwaka hiyo ingine pia tutarudi hapa kuwachangia. Sawa sawa. Na hii mchango tunafanya, simunaona hii empowerment tunafanya Kenya mzima, ni kwa sababu kando na ile William Ruto anafanya ya serikali ya kuleta mambo ya manyumba, mambo ya SHA, mambo ya soko, mambo ya elimu ya watoto wetu, sisi naye wadogo wake tumesema wacha tuinue wamama na vijana na wazee. Si ni kweli? Kuna makosa tukitafuta pesa kwa marafiki tuje tuwachangie? Kuna makosa? Na ndio mimi nataka niwaambie, na nimesikia waziri akiongea hapa, nimesikia mama wetu akiongea hapa, nimesikia mama wetu mwingine anaomba yule akiongea hapa. Sisi wote tuungane, tupendane, tuwe Kenya moja. Huyu mama wetu alikuja kwetu, si anatoka Mafinga, wakaambatana na mzee wake kuja kunichangia kule Eldoret. Leo si nimerudi hapa. Mimi nataka niwaambie kitu ya kwanza yenye lazima tusimamishe katika nchi yetu, tuwache kitu inaitwa ukabila. Sisi wote tuungane. Tukipata mtu mwenye kiongozi mwenye anaweza unganisha nchi, mwenye anaweza shikanisha watu wote katika taifa la Kenya, hiyo ndio kiongozi tunatafuta, si ni kweli? Na mimi nataka niwashukuru sana kwa hii safari ya Kenya Kwanza. Ndugu yetu Musalia na Wetangula walikuwa watu wa kwanza kukuja kutuunga mkono kusema tuunganishe nchi. Na mimi ninafurahi zaidi kwa sababu rais amezunguka katika taifa letu la Kenya akiunganisha Kenya yote. Na mnaona hata juzi walikuwa wameungana na Baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka niseme hiyo ndio Kenya tunataka. Hatutaki Kenya ya mgawanyiko. Tunataka Kenya nikikuja hapa Vihiga niko nyumbani. Mkikuja Eldoret mko nyumbani. Ukienda Mombasa uko nyumbani. Ukienda Lodwar uko nyumbani. Si ni kweli? Na ndio nataka tuambie wale wanaeneza mambo na ukabila. Si mnajua ule mtu anaeneza ukabila? Ule mtu anaitwa Munyoro. Ule mtu tulifukuza yeye. Si uliona ule mtu wake ule wa mkono ule Kahiga, ule gavana wa Nyeri akisherehekea ati baba amekufa. Mimi nataka niambie gavana Kahiga, shame on you. Hauwezi ukasherehekea mtu amekufa hata ukiwa na chuki kiasi gani. Huwezi ukasherehekea mtu amekufa. Hata kwa jirani yako, ukiwa na shida na jirani yako, mara mbuzi yake inapita inakula kwako, ama mmekosana maneno ya watoto ama mambo mengine, lakini mtu akihaga kuna heshima, kwa sababu sisi wote tutapitia hiyo barabara. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, hao watu wakitembea huku, mwambie hatuna nafasi ya watu wa kabila, kwa sababu nilikuwa naona hao watu wanasukuma wale watu wetu wa Mount Kenya. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Vihiga, niambie huyo jamaa wa Munyoro na huyo gavana Kahiga, muache kusukuma ndugu zetu wa Mount Kenya mkitumia majina zao vibaya, mkisema tuungane, ati tuungane kama Mount Kenya. Ile maungano tunataka tuungane, tunataka tuungane kama Kenya mzima, yenye Mluya hapo ndani anajisikia kwa serikali. Na nimefurahi sana waziri vile umetaja mambo yanaendelea. Unaweza Musalia amenyamaza, lakini mambo anasukuma ya hapa Vihiga na Western ni mingi sana. Kuna manyumba ilikuja ikazinduliwa hapa inaendelea kujengwa, kuna masoko inaendelea, kuna mabarabara inaendelea, na kuna mingi zingine zinakuja na bado zitakuja, si ni kweli? Lakini niliona ule mtu wa Munyoro na seneta mwingine pale wakisema ati oh, tumeona rais anapeleka maendeleo huko Siaya, sijui upande wa Bondo.
Mimi nataka niambie nyinyi wa Munyoro, wakati wa ukabila, wakati wa mgawanyiko wa serikali ya Kenya iliisha. Hata baada ya William Ruto 2032, tunataka kiongozi pia mwenye atashikilia Kenya mzima, atashikilia watu wote bila ukabila, bila chuki, bila wivu. Ama nyinyi mnasemaje watu wa Vihiga? Si ni kweli? Si ni kweli? Pia tunataka viongozi, hata kama huelewani na mtu kwa siasa, lakini ikifika wakati wa maendeleo unakuja penye kuna maendeleo. Na niliona ule jamaa ule mwenye amake decision. Si unajua ule jamaa make decision? Ule Kalonzo Musyoka. Ule kiara imeenda zaidi zaidi. Niliona juzi rais akiwa Ukambani, ameenda Mashujaa, anaambia ati wajumbe wake na MCAs wanamfuata ati msikuje kwa function. Hiyo ni ujinga, sio ujinga? Mimi nauliza nyinyi watu wa Vihiga, leo wakileta mashujaa hapa kwenu, mtakosa kuja mashujaa? Lakini mimi nashukuru Wakamba wananchi walijaa kwa kiwanja mpaka wakajaa mpaka wakakosa viketi mpaka wakakaa chini, na walienda wakapokea mashujaa na wakapokea maendeleo. Na ndio tunataka tuwaambie hiyo watu akina Watermelon, watu hawezi make decision, watu kama Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali miaka 35, 35 kwake nyumbani bwana anatembea kwa vumbi, ana toilet amejenga anaweza onyesha. Alafu wakati rais ameenda kwao mashujaa, badala angeenda hapo naambia rais, hata kama tunapambana na wewe 2027, lakini nataka kwa sababu uko kwa kiti utufanyie hii na hii na hii. Nataka niambie Kalonzo, fungua Wakamba watoke kwa mnyororo ya umaskini. You must make decision. Musalia na timu hapa Western wale make decision. Leo wakikaa chini kwa meza ya serikali wanapanga Western na wanapanga Kenya. Baba Amolo Odinga amesimama mara 5 akiomba kura, lakini akishindwa anakuja anatafutia watu wake maendeleo. Leo amewacha watu wake kwa serikali na wamefanya mambo mingi. Wewe Kalonzo, hata ukisimama ukuwe gavana, sidhani kama unaweza fanya kitu yoyote. Fungua Wakamba kwa mnyororo ya umaskini. Wacha Wakamba wajitafutie barabara ya serikali ili wapate maji, wapate maendeleo ya manyumba, wapate hiyo vitu zingine zote Wakenya wanapata. Kwa sababu unajua kuna viongozi wengine lazima waambiwe tu kwa microphone. Sasa utawafanyia nini? Mtu amekuwa waziri kwa miaka 35. Kitu alipata peke yake ni nywele iliisha, sijui nini ilimaliza. Bila maendeleo yoyote. Ama namna gani? Mimi sikizeni. Mimi nimekuwa mjumbe sasa, hii ni tamu yangu ya tatu. Na niko naenda tamu ya nne ya mwisho. Ukikuja kwangu nitakuonesha nilifanya tamu ya kwanza hii, tamu ya pili hii, tamu ya tatu hii na nitafanya hii. Group ya Kalonzo na Wamunyoro. Ule Wamunyoro alikuwa kwa serikali kwa miaka 2. Mwambie Wamunyoro aende pale Madhira ama aende pale Yele na atuonyeshe toilet peke yake yenye amejenga, tutampigia makofi. Wakati alikuwa kwa serikali, kazi yake ali make sure amesettle watoto wake, akanunua hoteli ile kubwa na ukabila. Unasikia? Mimi nataka niwaombe watu wa Vihiga, tuungane, support viongozi wenu. Sawa sawa. Support viongozi wenu, ombeni nchi yetu, ombea mama kama huyu na mzee wake ili wabarikiwe zaidi, ili bado waite watu wengine kama sisi tukuje tushirikiane na nyinyi. Si ni kweli? Wamama muko? Wamama muko? Nyinyi ni watu wa one term ama second ama two term? Nyinyi ni watu wa two term? Hebu nione watu wa two term, two term, two term, two term, two term. Ya mwisho. Nyinyi mmekata SHA. Mko na SHA? Vile mmekaa mko na SHA? Nyinyi wote. Jamani, mwenye hajakata SHA akate SHA. Sawa sawa. Hata kwa hii pesa tunachanga leo ikuwe bahati ya kukata SHA. Kwa sababu SHA ni pesa kidogo. Sawa sawa. Mkienda kwa makundi zenu kule nyumbani mkate SHA. Ama namna gani? Umepokea salamu ya Rosalia?
Umepokea salamu ya Musalia na ya Wetangula na ya rais na fire sio fire. Unajua fire sio fire ni nani? Unajua fire sio fire ni fire sio fire. Ule makamu wa rais wetu, umepokea salamu zake? Hebu nione kwa mkono umepokea salamu hizo zote. Asante sana. Nirudi tena hapa ama nisirudi? Nirudi tena lini? Kesho. Sasa mnipange nikae. Si nyinyi ni wamama mmejaa hapa? Si mimi naona wanaume wako pande hii. Si mnaweza nipanga nikae area? Ama ni aje? Wamama, si mko na wasichana? Si mnipange na mnitafutie kabini hapa. Sasa niwaulize. Unajua uzuri ya kuchangia wamama. Wamama nataka mnisikize. Uzuri ya kuchangia wamama, pesa ya wamama inafikana nyumbani. Hata wakati ya kampeni, Hata wakati ya kampeni mimi huwa naonaga wamama kando. Kwa sababu hata wanaume ukiwaona na wamama, wanaume atapitia mahali aseme sina tabu, sijui taska, sijui, lakini mama atafikisha nyumbani yake. Si ni kweli? So ukipea mama kitu na upee mzee, hata kama ulipatia wa equal, ya mama itafika, mzee atafuata ile ya mama, ataenda kula nyama nyumbani, atapata sukari, atapata kila kitu. So hakuna hasara yote kuchangia wamama, si ni kweli jamani? Si ndio? Wamama muko? Muko chonjo? Muko na kura? Mko na kura? Mtapiga kura 2027? Kabisa. Asante sana. Wacha sasa tufanye harambee. Haya. Nataka kunyamaza. Mimi nafanyaga harambee na taratibu, chini ya dakika 10 tumemaliza. Sawa sawa. Nataka Sako.
Kwanza vita. Kwanza vita. Hiyo ni unajua ni vita mpya hiyo imelaunchiwa. Mpia ni sasa. Mpia ni sasa ni
Oh. General wa PAG Kenya mzima amefika, si ndio? Wacha nimpatie tu dakika moja awasalamie ndio tufanye harambee. Si namna hiyo? Unajua lazima wametuletea harambee pia. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Sudi, pamoja na viongozi wetu ambao wamealikwa na wamama, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda kwa mengi. Mimi naitwa Bishop Kenneth Adiala Mbalanya, General Superintendent of PAG Kenya. Nataka niseme Mheshimiwa Sudi, sisi tuna support women empowerment. Nataka tusimame na wamama hawa ili Mungu awainue. Pia we are supporting the government of the day. Mungu wa amani awabariki sana.
Haya. Haya, nyamazeni sasa kidogo. Wapi Sako? Sako wako wapi? Mama Meda. Sako. Alafu wageni watafuata, alafu mimi nifuate, si ndio? Ama tuanze na Sako, alafu mimi nifuate, alafu guest wanisindikishe. Si namna hiyo? Haya, sikizeni. Na mimi nataka kazi yenu ni kupiga makofi, sawa sawa? Unless kama mkono inakuuma. Sawa sawa? Mkono ukikuuma usimame. Bas, Sako yetu hawa mama. Nikisema moja ni 500,000 mnapiga makofi, sawa sawa? Haya, moja 500, 1 million, 1.5, 2 million, 2.5, 3 million, 3.5, 4.5, 5 million, 5.5, 6 million.